Ladies and gentlemen, mwene leo ninapozungumza na wewe, eneo lililokuwa na mishemishe limefanyika kuwa uwanja. Inua juu, wananchi wa Tanzania waone vile ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipofika kuona nyumba zilizokuwa hapa haziko, biashara haziko, familia zinahangaika, akasema lazima nifanye kitu.
Hakuna kitakachotuzuia kwenda kujenga nyumba, na ndio faraja kwao.
Follow me.
Twende tukashuhudie vya
Huyu ni mtalii wa ndani.
Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye maajabu. Baada ya mlima kufunika nyumba pale Hanang, Daktari Samia Suluhu Hassan akafunua nyumba zikaonekana. Inua mashine juu, watu waone kazi, watu waone shughuli. Cheki mijengo, cheki majumba, bonge la maeneo, bonge la project, bonge la mradi. Mabibi na mabwana, niseme nini mimi? Mnaendeleaje? Nyumba namba Umepata nyumba namba 5, ina umeme, ina maji, vyumba vitatu, sebule, jiko, choo, bafu, luku.
5. Ina umeme, ina maji, vyumba vitano, sebule, jiko, choo, bafu,
Aya,
Mioyo yetu imejawa na shukrani sana zaidi sana hapa tulipo sasa. Tayari tuna miji yetu, tumepata majengo, nyumba nzuri za kisasa.
Mama Samia Suluhu Hassan, angalia mke, mme na mtoto wanatabasamu tena baada ya nyumba yao kusukumwa kuangukiwa na mlima. Umerejesha tabasamu tena, mama la mama.
Huyu ni mtalii wa ndani.
Unamwambiaje Samia?
Namwambia Mungu amsaidie katika maisha yake yote, aendelee kuwa rais maisha yake yote.
Mzee amevunja hadi katiba. Mzee anasema Daktari Samia Suluhu Hassan uwe rais maisha yote.
Hii kitu haijatendeka.
Haijawahi kutendeka.
Na sisi tunafikiri mwisho wa dunia kwa sababu hatukujua kwamba kuna maisha tena baada ya hapo. Lakini Samia Suluhu alishika mkono wetu, maisha yakaendelea.
Wananchi wameanza kuishi. Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi ya shilingi bilioni 6. Unaambiwa zimeingia hapa. Tutaonana tena wakati mwingine jamani. Bye.
Huyu ni mtalii wa ndani.